Hujambo rafiki wa haki. Haki TV leo tumetembelea katika vituo vya kata ya Makumbusho na kata ya Mwananyamala vinavyotoa msaada wa kisheria katika kutekeleza mradi wa majaribio uliopo kati ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Shirika la Maendeleo la Japani, yani JICA, unaolenga kupinga ukatili wa kingono na ukatili wa kijinsia. Na katika matembezi hayo tumeweza kukutana na wanasheria wanaotoa msaada wa kisheria katika vituo hivyo, na wameelezea mapokeo ya wananchi juu ya mradi huo na ni kesi gani hasa ambazo wamekuwa wakizipokea toka kuanza kwa huduma hiyo tarehe 17 mpaka hii leo. Hii ni Haki TV na mimi ni Rachel Nzengo. Ungana nasi mpaka hapo tamati.
Majina naitwa Teresia Kinabo, ni wakili. Niko hapa kwenye eneo la ofisi za kata Mwananyamala kwa ajili ya kutoa huduma ya msaada wa kisheria wa kuhamahama ambao ni sehemu ya kutekeleza mradi wa majaribio wa unaohusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa wanawake na watoto au vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao mradi huu unatekelezwa kwenye kata mbili za wilaya ya Kinondoni, yaani kata ya Mwananyamala, kata ya Makumbusho. Kwa tangu Jumatatu tarehe 17 tumekuwa hapa kwenye viwanja vya ofisi ya kata Mwananyamala kwa ajili ya kutoa huduma ya msaada wa kisheria, hasa tukiwalenga wananchi wa mitaa kama minne hivi ambayo inazunguka ile eneo, mtaa wa Msisiri A, Msisiri B, Bwawani na Kwakopa. Ndiyo, na tutoka hapa kesho tutakuwa sehemu nyingine, tutakwenda kwenye viwanja vya Garden na kesho kutwa tutamalizia kwenye viwanja vya Buibui karibu na mahakama ya wilaya Kinondoni kule. Tangu tumefika hapa hiyo tarehe 17, mapokeo ya wananchi wa hili eneo yamekuwa sio mabaya sana. Siku ya kwanza watu walikuwa ni wengi, lakini baada ya kuambiwa tuko tena siku mbili zaidi, nimeona jana wamepungua kidogo. Lakini kazi tunayofanya pia sio kutoa tu msaada wa kisheria, isipokuwa ni kutoa pia uelewa kwa wananchi waweze kufahamu mradi na waweze kufahamu kwamba kuna kituo cha mkono kwa mkono kiko kwenye hospitali ya Mwananyamala pale ambacho kinashughulika na manusura wa ukatili wa vitendo vya ukatili wa kijinsia, ukatili wa wanawake na ukatili kwa watoto. Nilichojifunza kwa hizi siku chache ambazo nimekuwa hapa ni kwamba pamoja na kwamba hicho kituo cha mkono kwa mkono au one stop center kiko hapa kwenye hospitali ya Mwananyamala ambao ni karibu kabisa na ile eneo, lakini wananchi hawakifahamu. Wakati wateja wakiwa hawapo tunanyanyuka tunaongea na watu wanaotuzunguka. Nimeongea na watu kadhaa jana, wanashangaa kituo cha mkono kwa mkono ni nini. Lakini isitoshe pia jana niliweza kuongea na mjumbe wa baraza la kata hapa hapa Mwananyamala. Alikuwa naye hajui, wakati wale ndo wanaopokea matukio au matatizo mbalimbali ya wananchi na kuyasuluhisha, lakini alikuwa hajui pia kama kuna kituo hicho cha mkono kwa mkono. Kwa hiyo bado kuna umuhimu wa kutoa hamasa au kutoa hii elimu ya kwa wananchi kwa ujumla waweze kufahamu kwamba kuna kituo ambacho kimesogezwa karibu nao kwa ajili ya kushughulika na masuala haya ya ukatili wa kijinsia, ukatili kwa wanawake na pia vitendo vya ukatili kwa watoto. Kwa hiyo matukio ambayo matatizo ambayo yamekuwa yanaripotiwa hapa tangu tumekuwepo leo siku ya tatu ni mchanganyiko. Kuna mchanganyiko, kuna masuala ya ardhi, kuna masuala ya mirathi, ndio tumepata watu wengi kidogo zaidi masuala ya mirathi, lakini kuna masuala ya mikataba, tumepata pia mashauri machache ya madai. Kwa hiyo ni mchanganyiko, hatuwezi kusema kwamba ni mengi yako upande gani kwa sasa hivi, kwa sababu watu wanakuja ni mchanganyiko, kila mtu ana tatizo lake, na Kitu nilichojifunza pia ni kwamba wananchi wakisikia kuna msaada wa kisheria hapa kwenye hivi viwanja, hata kama anahudumiwa kule kwenye kituo chetu cha msaada wa kisheria, bado wanakuja pia hapa. Ya, wale wateja ambao tulikuwa tunapokea ambao tunahitaji tunaona wana uhitaji wa kuendelea kusaidiwa, tumekuwa tukiwaunganisha au tukiwaelekeza kituo chetu cha msaada wa sheria Kinondoni kilipo. Mimi nafikiria hii huduma ingekuwa ni rafiki zaidi kwa wananchi kama tungekuwa tunawafuata wananchi huko kwa waliko kuliko kusubiria tu mpaka wafuate kule kituoni. Kwa hiyo kwa kupitia huu mradi mimi nafikiria ingekuwa ni vyema pia kama huu msaada wa kisheria wa kuhamahama ungekuwa unawatembelea au ungekuwa unazunguka kwenye maeneo ya wananchi angalau hata kila baada ya miezi mitatu mara moja, ingewasaidia wengi ambao hawajapata taarifa sahihi kuhusiana na vituo vyetu vya msaada wa sheria.
Kwa majina naitwa Kim Nyangarika. Tunafanya kazi na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambapo wanaendesha zoezi la kutoa huduma za msaada wa kisheria katika maeneo ya mradi. Kwa mimi binafsi nipo eneo la kata ya Makumbusho na viunga vyake ambapo huduma za msaada wa kisheria pale zinaendelea kutolewa kwa muda wa siku 5. Tulianza zoezi hili siku ya Jumatatu na litaisha siku ya Ijumaa. Kikubwa kwa wananchi ambao tunahudumia katika utoaji wa msaada wa kisheria, wameeleza changamoto nyingi nyingi, lakini nyingi ambazo zimeweza kuelezewa ni zile zinazohusiana na mambo ya ukatili. Ukatili kwa maana gani? Kwenye masuala mazima ya matunzo, watu wengi wameonekana wakiwa wanalalamika kwamba hawapatiwi matunzo ya watoto hasa wakina mama. Lakini pia changamoto za ardhi zimekuwa zimeweza kuelezewa na baadhi ya wananchi ambao tunahudumia. Lakini pamoja na hayo ni pamoja na masuala mazima ya namna gani bora ya kuweza kutatua migogoro ya ndoa, kwa sababu wapo watu ambao wanaeleza kwamba wamepewa talaka, lakini ukija kuangalia talaka hiyo haikutolewa na mahakama, kwa kuwa mahakama ndio muhimili pekee ambao umepewa mamlaka ya kuweza kutengua ndoa ambayo imefungwa. Kutokana na utoaji huduma, mimi binafsi ningependa kupendekeza hasusan kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuweza kuongeza siku nyingi ama kufanya hili zoezi mara kwa mara ili kuweza kuwafikia wananchi wengi. Wana changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo, lakini pia muda huu wa siku 5 pengine unaweza usiwatoshe, wengine wakaweza wakajitokeza kwa siku za mbeleni. Kwa hiyo ningependekeza ile zoezi endelevu kwa ajili ya kusaidia Watanzania kuweza kuwafikishia hizi huduma za msaada wa kisheria. Asante.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Haki TV na mimi ni Rachel Nzengo. Nyuma ya kamera yupo John Simwanza. Mpaka hapo tena hatuna la ziada. Siku zote nakwambia kwamba sauti yangu ni haki yangu na sauti yako ni haki yako. Sema ukweli upate haki yako. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri.